Kibali cha kusimama mahali hapa. Ni kweli bila mkono wa Bwana nisingeweza kufika mahali hapa. Ni siku nyingi kaka yangu alikuwa akisema na mimi kwa ajili ya kufika mahali hapa, lakini muda ulikuwa bado na majira yalikuwa bado hayajafika. Muda ni sasa na majira ni leo. Kwa hiyo ninazo furaha na shukrani nyingi mbele zenu na mbele za Mungu kunipa kibali kusimama kwenye hii madhabahu. Yawezekana ni wangapi tuko pale Shama? Ni wengi. Kwa nini kaka aliniona ni mimi? Si kwamba ni kaka, roho aliyoko ndani mwake aliniona mimi ninafaa kuja kusimama mahali hapa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya upendeleo na kibali.
Amen.
Haijalishi mimi nawaona nyie mnajiona ni wachache, lakini kwa Mungu ni mamia, ni maelfu, ni mamilioni mbele za Mungu. Tumezoea kwenda huko kwenye makanisa, wengine wanakuta ni watu 5,000, 1,500. Lakini kwenu mimi naona ni jeshi kubwa zaidi ya lile ambalo naliona kule.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Amen.
Jioneni nyinyi kwamba ni washindi mbele za Bwana. Kwa majina naitwa Pastor Regina Deusi. Ninatoka huduma ya Shama, nipo Ngaramtoni. Ninamtukuza Mungu mahali pale. Lakini vile vile nimefurahi kuwa nanyi mahali hapa siku ya leo. Nimefurahi kuwaona mama, maana wamama ni jeshi kubwa. Mama akisimama taifa litalia. Mama akisimama familia italia. Mama akisimama watoto hawatalia. Mama akisimama uchumi hautalegalega, kwa sababu mama amesimama. Wababa tulionao wanahitaji sapoti kwetu. Bila sisi wao hawataweza. Ndio maana anasema ya kwamba wewe utamlinda namna gani mume wako? Ni kwa njia ya kusugua goti, sio kwa njia ya kukagua simu zake na kuanza kumfuatilia amekwenda wapi. Wewe ni kusugua goti kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ndoa inayumba, usilie, mlilie Kristo, wala usianze kumnyoshea kidole. Wakati mwingine amevamiwa, hajijui. La sivyo, unatakiwa wewe sasa ukae machoni pa Bwana ukimlilia. Bwana atafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapenda kusoma au kufundisha somo moja dogo fupi, lakini ni kubwa, lakini nitafundisha kwa kadiri Roho Mtakatifu alivyonijalia. Anasema ukombozi. Ukombozi. Ukombozi ni hali ya kumtoa mtu katika vifungo. Ni hali ya kumtoa mtu katika vifungo alivyokuwa amefungwa navyo kwa kujua au kwa kutokujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu tumekuwa tumefungwa, watu tumekuwa tukitembea kwenye magereza, tumekuwa tukitembea kwenye mashimo, tumekuwa tukitembea kwenye shida na changamoto nyingi, lakini kumbe tumefungwa bila kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ukombozi ni hali ya kumtoa mtu katika vifungo alivyokuwa amefungwa navyo kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini katika ukombozi huo yapo mambo makuu mawili ambayo nataka uyazingatie kuyajua unapoongelea swala la ukombozi. Moja, mtu kukombolewa kutoka katika laana ambazo ye mwenyewe hafahamu namna yeye alivyozipata laana hizo. Unaweza ukapita kwenye laana aidha ni za wazazi, aidha ni za wazazi walifanya maagano huko mbele, yakasimama kuwatesa kizazi na kizazi. Hizo laana pasipo kuwepo neema ya Kristo, pasipo kuwepo na mafunuo ya kiungu, pasipo kuwepo na huu ukombozi wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai akakufungua, utabaki ukipiga mark time, utabaki ukipita kwenye mahangaiko, utabaki ukipita kwenye shida mpaka neema ya Kristo ikawe juu yako, ndipo utafunguliwa. Lakini jambo la pili, laana ambazo zinatokana na dhambi tulizozifanya sisi wenyewe. Unapotenda dhambi na umeokoka na unamjua Kristo, unasababisha mlango wa yule adui kuja kuiba na kuchinja na kuharibu. Na akisha ingia ndani mwako, anachinja, anaharibu. Na akisha haribu, unakuwa sasa unapita kwenye mateso. Aidha ni magonjwa, aidha ni uchumi kuwa mgumu, aidha ni watoto kuharibikiwa, aidha ni shida mbalimbali ambazo unapita nazo. Ndio maana Yesu anasema, njooni kwangu nyote Mlemewao na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni kwa sababu gani? Wanadamu tunayo mizigo mingi ambayo tuko nayo, tunatakiwa tuitue kwa Kristo. Bila pasipo yeye kujishusha pale msalabani na kuamua kwenda kujitwika fedheha zetu pale msalabani, leo tungekuwa tunaongelea magumu, tungekuwa tunashindwa tufanye nini. Lakini nashukuriwe Mungu aliye hai ambaye anaweza kutuponya na kututoa kwenye hayo maangamivu ambayo shetani ameyapanda. Ni kwa nini ukombozi? Ni kwa nini ufanyike ukombozi? Maana tunamjua shetani alipokuwa mbinguni alikuwa ni malaika wa sifa, lakini baada ya hapo aliamua kuasi kwa sababu ya ubinafsi wake, kwa sababu ya kiburi, akajiinua, akaona ya kwamba yeye anatosha, yeye ana uwezo mkubwa kumzidi Mungu. Lakini baada ya hapo Mungu akasema, yatosha sasa, huwezi kuchukua mamlaka ya kwangu mimi ambaye nilikuumba, na hiyo nafasi ulionayo ni mimi nilikupa. Shetani akashushwa chini, vita ikatokea kule mbinguni, kukapiganwa vita, shetani akashindwa, akatupwa wapi? Chini. Na baada ya kutupwa hapo chini, shetani akasema hapana, siwezi kubaki peke yangu, ni lazima nitafute watu wa kutupwa nao kwenye ziwa la moto, maana mateso yake ni ziwa la moto, hukumu yake itakuwa ni ziwa la moto. Nini cha kufanya? Ni kuanza kuwatafuta wanadamu, ni kuanza kutafuta wafuasi kwa wanadamu. Ni kwa nini? Moja, anaweza akaachilia magonjwa ndani mwako na yale magonjwa yakakutesa, na kwa kuwa wewe huna imani, mtumishi wa Mungu amefundisha habari ya imani, imani yako ikalega, ukaona kwa Mungu hakuwezekani, unaamua kuwa mfuasi wake na kisha kukamata.